Yes, habari za wakati huu mtazamaji wa Basic Super TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Kusini, wilaya ya Kati, ambapo usharika wa Syukula umeweza kutembelea katika shule ya watoto wenye mahitaji maalum na kupeleka msaada kwa maana ya chakula pamoja na madaftari kwa ajili ya kuweza kuwaona watoto hawa wenye mahitaji maalum. Kumbuka shule hii ya Katumba inapatikana katika wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, ambapo watoto hawa wanakabiliwa na changamoto mbalimbali pamoja na ulemavu, lakini pia kuna watoto wenye ulemavu wa ngozi, lakini pia kuna watoto ambao wana changamoto za miguu, lakini pia kuna watoto ambao wana changamoto za kuweza kuona, lakini pia kuna watoto ambao wana uoni hafifu. Sasa wapo katika shule ya Katumba mbili ambayo ipo pale katika kata ya Katumba, lakini pia katika wilaya ya Rungwe katika mkoa wa Mbeya ndiko ambako inapatikana shule hii, na kanisa la Moravian Tanzania likapata wasaa wa kwenda kuwaona na chini ya mchungaji wao Amos Ndisa na pamoja na baadhi ya watumishi wengine ambao walifika katika kanisa hilo kwa ajili ya kwenda kuwaona watoto hawa. Na hiki ndicho ambacho kimejiri katika tukio hilo, kwa maana baada ya kuweza kufika kanisani hapo na kuweza kuwaona watoto hawa, hiki ndicho ambacho kiliweza kuzungumzwa katika siku hiyo.
Tumefika hapa kwa ajili ya kuwasalimieni ninyi. Tumekuja kuwasalimia ninyi pamoja na walimu wenu. Kwa tumependezewa kuwepo hapa kuwasalimia watoto wazuri, kuwasalimia mahali hapa. Na kama nilivyokwisha kuanza kule mwanzo kwa kusema hongereni sana na masomo na Mungu awabariki sana, na muendelee kupenda elimu maana ni muhimu sana. Na kwa sababu walimu wana vikao na viongozi, mnakaa hapa, mnaishi hapa, si ndio? Ndio. Mna mabweni hapa, yapo sehemu gani? Yapo huku chini. Aha. Sasa sisi kama kanisa hatujaja mikono mitupu, tumekuja kuwaleteni vitu vichache kama kanisa ushirika wa Syukula mahali hapa, na tarehe hii ya leo tuliyoipanga hapa kanisa na viongozi wengine tuliowaacha huko wanajua tuko hapa, wanaelewa, na Wakristo wenzetu wanaelewa kama leo tupo hapa, lakini tumeleta vitu vichache kwenu. Vitu hivi vichache kwenu ni tumewaleteni mahindi debe 3, debe 4 sole, debe 4, lakini tumewaleteni sukari kilo 9, lakini pia tumewaleteni sabuni miche 5, tumeleta mafuta ya kula lita 7, lakini pia kwenye gari pale tumewaleteni daftari dazani moja, daftari zile za msomi. Hatujabeba vitu vingi sana vya kuwakidhi nyinyi nyote, ila miongoni mwa vichache tunaamini kila mmoja atapata, kwa sababu bila shaka tunapata uji, kama sio uji chai, au sukari zipo kidogo, zitawasaidia hata kwa siku moja au siku mbili. Kwa mengi sana ya kusema na ninyi hatuwezi kuwa nayo, tupate nafasi tu ya kuishia mahali hapa.
Kwa hivyo vitu tutavikabidhi pale kwa walimu wenu, na walimu wenu wana kikao na viongozi, lakini tutawaona. Sasa tumekuja navyo, vipo kwenye gari, tutawakabidhi. Mbarikiwe na Mungu na tuweze kuwatakia masomo mema, na sisi tunapoondoka mahali hapa tumefurahi sana kuwaona, tulikuwa tunatamani tuje kuwaona, tumewaona, tumependezewa sana kwa namna jinsi kila mmoja anavyoishi. Naona mmechangamka vizuri na mpo vizuri, bila shaka mnaishi hapa vizuri. Mungu awabariki sana watoto wazuri. Asante. Basi mara baada ya kukamilisha maneno haya na mazungumzo haya, tuweze kumwomba Mungu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu mwema uishiye milele, tunayo kila sababu ya kushukuru. Asante kwa kutupa nasi nafasi siku hii ya leo ya kufika mahali hapa katika shule ya msingi Katumbatu. Mungu, tumepata nafasi hii kwa neema tu. Tumefikiri sisi kama kanisa la Moravian ushirika wa Sikula, kama siku ya leo imetupendeza sisi kuwepo mahali hapa kwa ajili ya kuwaona watu na kuwasalimia.
Zawadi hii kubwa. Mungu awabariki kwa moyo wenu, awaongezee zaidi na zaidi. Msijali kuthamini, karibuni sana Katumbatu.
Na Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wageni mliotufikia leo. Kwa kile mlichokileta kwenu nyinyi mnakiona ni kidogo, lakini sisi na mbele za Mungu ni kikubwa, na Mungu awabariki pale mlipotoa, akawazidishie maradufu na mkawasalimie kanisa la Moravian Tanzania. Asanteni.
Kidogo.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.